Ah, nitakuelezea baadaye. Kwanza niko live au niko maana usio ukawa unaniuliza maswali afu niko live. Mimi sitaki vitu vyangu vijulikane julikane mwana. Haya sawa, babangu kanitibua.
Mmetibwa na nini tena?
Ah, lakini wao walichopiga simu sasa hivi ni kuhusiana na ugomvi. Kwa hiyo huo hata kama ni dili naye mwenyewe.
Sa
Maana nikisema nimeweka hewani watu watasema kiko wapi?
aya me,
Wapi? Si nini? Kwa hiyo itakuwa kama vile ninatangaza maelezo mengine.
wafu
Weza kufanya tuendelee na hiyo nyingine uliokuwa unauliza.
masha, kwa hiyo bwana Mabango anasemaje
Kwa hiyo kwenye nini sasa? Kwenye ubwabwa, kwenye
kwenye mahusiano yenu? Maana ulitamba sana hapa, mji ulikuwa mdogo, umepata bwana,
Mambi wewe ndo yaani wewe niache tu kwanza.
penzi limevunjika,
Nimetoka halijavunjika totally, yaani katika mahusiano kitu kukwaruzana ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kuna jambo tu halikuwa sawa,
ulifuma meseji za mwanamke mwingine kwenye simu yake.
tena hizo nyingi sana DM. Najua watu hawaoni kitu mzuri kama mpaka atakapokuwa na mtu.
Kwani kuna ubaya? Huyo mtoto wa Kiislamu haikuhusu.
Wewe una wangapi Mambi?
Hebu tuambie kuhusiana na Mabango.
Sasa na wewe inakuhusu nini masuala yako na mabango?
Sasa tunataka tufahamu kama star,
Mchana mwema. Sina haja. Mimi nikitaka kufahamu Mambi nitakupigia mwenyewe, naomba tusiingiliane kwenye mambo mengine.
watu wajue bwana Isha Mashauzi, watu wajue,
Niache niko obvious. Mambi niko obvious. Kama umemaliza interview naomba kata simu.
watu wafahamu kidogo, watu wafahamu kidogo Isha Mashauzi kuhusiana na mapenzi yako na bwana Mabango.
Tunaheshimiana binadamu. Kufahamu nini? Mapenzi amefanyaje? Mimi mapenzi ninayo tu, akiondoka yeye wengine atakuja.
Kwa hiyo umeachwa,
Mambi tutaongea baadaye kama umemaliza.
uko single, unapigwa na baridi,
Kuwapiwa na baridi sio kweli.
unalala na mito.
Ni kawaida Mambi, ni kawaida. Kwa naomba usichokonoe. Nitakuja kumaliza hasira zangu bure kwako wewe. Tunaheshimiana.